Baadhi ya ahlul ilm wanatuambia hidaya hii tunamuomba Allah kwa kusema ihdina, hidaya za Allah kwa mja ziko aina nyingi na zote twamuomba atupe, zimeingia kwenye ihdina sirat. Kuna hidaya ya kwanza, hidayatul ilham, inaitwa hidayatul ilham. Hidayatul ilham, kuongozwa kwa kupewa ilhamu, kama vile hidaya apewayo mtoto mchanga pale tu anapozaliwa. Mtoto mchanga akijihisi njaa, Allah amempa ilham, hidaya hiyo ya ilham, kwamba afanye nini ili apewe chakula. Amepewa hidaya ya ilham, afanye nini ili apate chakula. Allah akampa ilham, amemuongoza, akampa hidaya, muongozo wa ilham kwamba apige makelele, alie. Ameambiwa na Allah alie, yani amepewa ilham na Allah alie. Hiyo ni hidayatul ilham. Bas akishalia watajua watu kwamba huyu ataka nini sasa hivi. Jamani, ana njaa huyu mtoto huyu, alia kwa njaa huyu, hakusema wala hakupiga simu. Hiyo ni aina ya kwanza hiyo. Aina ya pili ambayo pia twamuomba Allah kwenye ihdina sirata almustaqim, hidayatul hawas, hidaya ya milango ya fahamu. Hidaya, twamuomba Allah atupe muongozo, atuongoze kwenye milango ya ufahamu. Inaitwa alhawas alkhams. Nini na nini? Nini na nini? Ha? Kufanyaje? Kunusa, alafu kusikia, la pili, la tatu, ziko tano. La tatu ha? Kuongea, kuona, asante. La nne kuonja, la tano kugusa. Zinaitwa alhawas alkhams katika lugha ya Kiarabu. Na hizi mbili hizi, ilham ya kupiga makelele au kulia, ilham kwa kutumia milango ya fahamu, wanashirikiana wanadamu na wanyama, wanashirikiana katika haya mawili, wanadamu na wanyama. Allah amewapa hidaya mbili hizo, wanadamu wamepewa na wanyama wamepewa. Lakini waliopewa wanyama yana ukamilifu zaidi kuliko waliopewa wanadamu, kwa kuwa waliopewa mwanadamu ilhamu yake na ile milango yake ya fahamu hukamilika baada ya kuzaliwa kwake kidogo kidogo, lakini kwa wanyama baada tu ya kuzaliwa wanyama viwili hivi kwao vinakamilika. Mwanadamu kwake yeye ni kidogo kidogo, kwa wanyama hupata vikiwa kamili mapema kabisa, hivi viwili hivi. Alafu kuna hidayatul aqli, hidaya ya akili. Sasa hidaya ya akili hii nayo iko juu ya zile mbili. Hidaya ya akili na mwongozo wa kutumia akili kapewa mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa ili aje aishi na wenzake, na ilhamu yake aliyopewa ile utotoni kule Na milango yake ya fahamu, viwili hivi havimtoshi katika maisha yake haya, lazima apewe na akili ambayo akili hiyo itasahihisha makosa ya milango ya fahamu na mengineyo. Yuko mtu anaonja kitu kitamu, anakikuta kiko kichungu. Kweli si kweli? Kwa lao kama asingepewa akili basi angepotoka hapa. Akili sasa inamsaidia kurekebisha mlango wa fahamu. Kuna mtu anaangalia fimbo iliyoingia kwenye maji, anaona imepinda ile fimbo. Fimbo iko kwenye maji, anaona imepinda kwa macho. Macho ni katika milango ya fahamu. Akili inamsaidia. Akili imewekwa, hidaya ya akili imeletwa kusahihisha hidaya ya milango ya fahamu. Asemaje yule mshairi, beti yake inamalizikia yajidu murra wa man yakudha fami murrin maridin yajidu murran bihi almaa az-zulala. Wa man yakudha fami murrin maridin yajidu murran bihi almaa az-zulala. Na yule ambaye ana mdomo mchungu kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo, yajidu murran bihi almaa az-zulala, basi hata maji yaliyo mazuri matamu akipewa atayahisi kwamba ni machungu. Lakini maji uhalisia wake sio machungu, lakini ulimi wake unasema haya ni machungu. Hidaya ya akili imepewa, amepewa sasa hidaya ya akili irekebishe na isawazishe, hidayatul hawas, hidaya ya milango ya ufahamu. Yote haya tunamuomba Allah kwenye ihdina sirata almustaqim. Alafu kuna hidayatu al-adyan wash-shara'i, hidaya ya dini na sharia. Baadhi ya wakati akili yako inagonga, imegonga ukuta, inafanya fanya tu mambo. Ni pale ambapo kwamba akili hii itakapokuwa imetekwa na matamanio, imetekwa na mughafala, imepatwa na mughafala, imeghafilika, shahawa zimemzidi, ladha zimemzidi, ana akili ndiyo, lakini anapita kwenye masali kishururi, kwenye njia za mashari, za shari, njia za madhambi. Kwa hiyo anahitaji mwanadamu huyu aliyepewa hidaya zote zile, hidaya nyingine ambayo ni hidayatul adyani wa sharai, hidaya ya dini na sharia. Dini sasa inakuja kumwambia, wewe una maisha mengine baada ya haya, hujafika. Maisha haya bwana yana kikomo. Sharia inamwambia hiyo, wama alhayatu dunya illa mata'u alghururi, hayakuwa maisha haya dunia ila starehe tu zenye kudanganya. La taghurrannakum alhayatu dunya, maisha ya kidunia yasikudanganyeni. Wala yaghurrannakum billahi algharuri, wala asikudanganyeni kwa ajili ya Allah shetani mko naye humu. Akili haitoshi kulijua hilo, sharia inakuja inakubainishia mambo. Tumeelewana vizuri hapo? Aina ngapi hizo? Nne za hidaya. Hidaya ya kwanza tumesema hidaya gani? Hidayatul ilham. Hidaya ya pili hidayatul hawas. Hidaya ya tatu hidayatul aqli.
Hidayah ya nne, hidayatul adyan wash-shara'i. Na zote hizi zatoka kwa Allah. Allah akazikataa kwa mtume wake kwamba hanazo, mtume hana. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze kunako njia iliyonyoka. Tumeshajua njia iliyonyooka ni ipi katika akwali za ahlul ilmi tulizozitaja. Al-Hafidh Ibn Kathiri kwenye aya hii ameweka kijiswali kwamba mtu huenda akajiuliza kwenye nafsi yake akasema, fa in qila, kama itasemwa, mtu akasema au watu akasema, wanauliza, kaifa yasalu almu'minu alhidayata fi kulli waqtin min salatihi wa ghayriha wa huwa muttasifun bidhalika, yawaje kwamba muislamu huyu kila wakati katika swala zake anamuomba Allah ampe hidaya wakati tayari ameshaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kwamba amesimama anaswali tayari ni hidaya ile. Kule kwamba katoka kwake akachukua udhu akaja msikitini si ni hidaya ile. Siku na mwingine akakaa tu acheza dhumna, acheza drafts, si wako wengine wacheza mapool table huko. Sasa huyu si ni hidaya tayari anayo. Sasa kwa nini kila wakati ihdina siratal mustaqim, tena kwenye kila rakaa ihdina siratal mustaqim? Fahal hadha min babi ta'sil alhasil am la? Hili haliingii katika mlango wa kukipatikanisha kilichopatikana? Yani anachokiomba si anacho tayari, aomba nini huyu? Ameweka swali hilo Ibn Kathir, alafu akalijibu akasema, faljawabu alla, jawabu ni kwamba hapana, sivyo hivyo, sivyo hivyo. Walaula ihtiyajihi laylan wa nahara ila suali alhidayah lama arshadahu Allah ta'ala ila dhalik, kama huyu asingelikuwa muhitaji, anahitajia huyu usiku na mchana kumuomba Mola wake ampe hidayah, asingelikuwa na hitajio hili, bas Allah asingelimuongoza ayaseme haya. Yeye anajua subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana sura hii ikawa ni wajibu, bali ikawa ni nguzo, ruknun min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Asiyesoma Fatiha hana swala. Lingekuwa jambo liko katika hali hiyo, basi Allah asingelimuongoza yeye aseme kumuomba yeye hidaya kila wakati wa swala. Fa innal abda muftaqirun fi kulli sa'atin wa halatin ila Allah fi tathbitihi ala alhidayah wa rusukhihi fiha wa tabassurihi wasdiyadihi minha wastimrarihi alaiha, kwa sababu mja ni mwenye kuhitaji katika kila saa na kila hali, ni mwenye kuhitaji kumhitajia Allah amthibitishe katika hii hidaya aliyokuwa nayo, na ammakinishe na amuoneshe na amzidishie na amwendeleze katika hizo hidaya. Fa innal abda, kwani hakika mja, la yamliku li nafsihi naf'an wala darra, hamiliki chochote kuimilikia nafsi yake, si lenye manufaa na yeye halimiliki, wala lenye madhara na yeye pia halimiliki, illa masha Allah, illa yale aliyoyataka Allah kwake yeye. Huna unachokimiliki. Hidayah iko mikononi mwa nani? Mwa Allah. Akuongoza kwenye kila kitu, akuongoza kwa macho yako, akuongoza kwa usikivu wako, yote hawa muhitajia yeye subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamiliki hii hidayah. Na nyinyi mnaona jinsi gani alijitahidi kupambana kwa ajili ya ami yake afe Muislamu. Ami yake Mzee Abu Talib babake Ali radhiyallahu an Ali alikuwa akimpenda kuliko watoto wake, kama sira anavyotuambia, akimtanguliza Rasul kuliko watoto wake aliowazaa, kina Aqil, kina nani Jaafar, kina nani, kina Ali. Lakini kadhalika alikuwa akimwekea ngome na kumkingia kifua. Ukija watu kwa ubaya kwa Rasul, katoka yeye. Alipoona maudhi yamekuwa makubwa kwa mtoto wake ambaye mtoto wa kaka yake, akawa anamshauri, kwa nini usingeliacha hili jambo, maudhi ya Makuraish yamekuwa makubwa kadha wa kadha. Akamwambia, ya am, law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamar fi yasari au ala yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allah au ahlika duna. Ammi, lau kama watachukua jua kule liliko wakaja nalo wakaliweka upande wangu wa kulia, wakaenda wakauchukua mwezi kule ulipo wakaja nao wakaweka upande wangu wa kushoto, kwa jitihada zote hizi zisizowezekana wakazifanya zimewezekana, ili mimi niachane na hii dini. Ami, mimi sitoiacha hii hata yudhhirahu Allah, mpaka Allah aidhihirishe, aieneze, au ahli kaduna, au mimi nife chini yake. Bila hivyo hapa. Akamwambia endelea basi, endelea, mimi niko na wewe. Na kweli wakija anakinga kifua. Akamwambia lan yasilu ilaika bijam'ihim, katika beti zake mzee Abu Talib, lan yasilu ilaika bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, hawawezi wakakufikia Muhammad kwa lengo la kukudhuru, hata wakusanyike mikusanyiko yao mikubwa ya kusaidiana, eti waje wakufanyie madhila, hawataweza kukufikia muda wa kuwa niko hai. Hatta uwassada fi turabi dafina, mpaka niekewe mto kwenye mchanga nikiwa nimezikwa, muda kwa niko hai, hilo wasahau. Angalia jinsi alivyokuwa akimtetea huyu. Sasa anakata roho, Mtume yuko pale anamuona ammi anakata roho. Ya ammi, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kalimatan uhaju laka biha inda Allah, neno hilo nitakusimamishia nalo hoja mbele ya Allah siku ya Kiyama. Anatazama wale washenzi wakubwa kina Abu Jahal, wanamwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, mzee Abu Talib, yani wataka uchukie uachane na mila za wazee, mila ya mzee Abdul Muttalib babako, yani kwa kumsikiza huyu Muhammad. Mtume hatosheki sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya ammi, kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, ni neno hilo nitakusimamishia nalo hoja mbele ya Allah siku ya Kiyama, ukifanalo hapa. Wale wamwambia tena atarghabu, basi mpaka akafa akasema ala millati Abdul Muttalib, nafa kwa mila ya mzee Abdul Muttalib. Rasuli analia alayhi salatu wassalam, analia, la astaghfiranna laka ma lam unha ank, nitakuombea msamaha wewe muda wa kuwa sijakatazwa, nitakuombea msamaha kwa Allah. Akumbuka fadhila alivyosimama kidete kwa ajili yake. Allah anashusha aya, ma kana linabiyin walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Si halali, haiwi halali kwa nabii Wala kwa wale walioamini, eti kuwaombea msamaha ndugu zao washirikina, kuwaombea msamaha washirikina waliokufa na mila isiyokuwa ya Kiislamu, hata kama ni ndugu zao, baada ya kubainikiwa ya kwamba wamekufa wakiwa ni watu wa motoni, hawana ruksa kuwaombea msamaha. Rasul akaacha. Mbona alivyopupia hidaya ya Abu Talib afe Muislam, innaka la tahdi man ahbabt, huna hidaya ya kumuongoa umtakaye Muhammad, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ndiye ambaye humpa hidaya amtakaye, hidaya ya ile ya ilham, hidaya ya alhawas, hidaya ya alaql, hidaya ya dini na sharia. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Kwa hiyo sisi bila ya hidaya hii ya Allah si lolote si chochote, na sisi tumhitajia Allah kwenye kila wakati na kila saa. Na ndio maana katika dua za Rasul, wala takilni ila nafsi tarafata ain, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarafata ain. Ima utie fatha tara au tarfata ain. Ewe uliye hai, ewe msimamizi wa ulimwengu, mwenye kuisimamia pia nafsi yake, ewe hai, ewe qayyum, kwa rahma zako na kuomba msaada, nitengenezee mambo yangu yote. Aslihi li sha'ni kullahu, mambo yangu yote nitengenezee, kila kitu. Wala takilni, wala usinitelekeze, ila nafsi, kwenye nafsi yangu, ukaniacha mimi tu mwenyewe na nafsi yangu, ukaninyima msaada wako, hata kwa kitambo kidogo cha kufumba na kufumbua, usiniache. Maanake kila hatua sisi tumtarajia nani? Allah. Kupumua kwetu, kuona kwetu, kula kwetu, kunywa kwetu, kulala na kuamka. Wa ila hatumiliki kumiliki juu ya nafsi zetu lenye manufaa nazo wala lenye madhara nazo, ila kwa yale atakayo Allah. Kwa hili Allah tabaraka wa taala akamuongoza mwanadamu kwamba amuombe Mola wake kila wakati, ampe msaada wake na ampe thabati na ampe tawfik. Ndio maana tunasoma kila kwenye rukuu, kwenye rakaa, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim. Hii ni atfu bayan. Sirata alladhina an'amta alayhim, kwamba hiyo njia ninayokuomba ni njia ya hawa. Sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, umewaneemesha juu yao, minan nabiyina, wakiwemo manabii, wasiddiqina, na masiddiqi, washuhadai, na mashahidi, wasalihin, na waja wa Allah wema. Hawa ndio walioneemeshwa na Allah, kama alivyosema alimamu Saadi, minan nabiyin, wakiwemo manabii. Na tukisema manabii wameingia mitume hapo pia, asije mtu akauliza mbona ar-rusul hawajatajwa hapo? Kwa sababu kila nabii, kila mtume ni nabii, kila mtume ni nabii, lakini si kila nabii ni mtume. Kwa tukisema minan nabiyina, manake wapo kwenye manabii hapo mitume wapo, kwa kuwa hawi mtume ila ni nabii, lakini si kila nabii ni mtume. Ndio maana haikuwekwa mitume hapo, ikatajwa annabiyina peke yake, kwa kuwa wanashirikiana hapo mitume na manabii kwenye wasfu huo. Wasiddiqina, na masiddiqi. Siddiqina ni wale waliofikia kwenye daraja la as-siddiqiyya. As-siddiqiyya ni kina nani? Ni wale waliokamilisha katika ufuasi, yani ni wafuasi wakamilifu Katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wafuasi wa kikamilifu, hawana mapengo mapengo kwenye ufuasi wao. Ni wafuasi wa kikamilifu kama alivyokuwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka akasema katika hadithi aliyotaja al-Imam Bukhari, inni lastu tarikan shay'a mimma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'malu bihi fa inni akhsha in taraktu shay'an min sunnatihi an azigha, mimi siachi chochote katika vile alivyokuwa mtume akivifanya sallallahu alaihi wasallam, kwani mimi naogopa kama nitaacha chochote katika vile alivyokuwa akivifanya mtume, mimi nitapotoka. Hawa ni wakamilifu katika ufuasi. Yeye huyu ni Siddiq, Umar ni Siddiq, Uthman ni Siddiq, Ali ni Siddiq, Aisha ni Siddiqa. Mina siddiqina, waliofikia daraja hili, wakamilifu katika ufuasi, wakamilifu katika ikhlas. Vitu viwili, wakamilifu katika ufuasi, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamilifu katika ikhlas kwenye ibada zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wana ikhlas za hali ya juu. Wenye ikhlas za hali ya juu wanaitwa almuhsinun. Dhahiri washuhadai, na mashahidi waliokufa fi sabilillah, wamekufa katika kuitetea dini, kauawa kwa sababu ya kuitetea dini, mujahid fi sabilillah, kwa sababu ya dini, atetea dini, sio atetea dili, dali na lamu, dili, dini, dali na nuni, dini. Sababu wako wanaokufa kutetea dili, dali na lamu, sio hawa, ni dali na nuni, dini, ambao wana daraja kubwa hawa siku ya kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watatamani siku ya kiyama wakishafufuliwa Allah awarudishe tena duniani, waje waitetee tena dini, wauawe tena, kama ilivyokuja hadithi. Wa daraja watakazooneshwa, atatamani aliyeuawa fi sabilillah arudishwe tena duniani, aje auawe tena. Watafufuliwa, majeraha yao yanatoa damu, rangi rangi ya damu, harufu harufu ya misk. Hawa ndio ambao hawaulizwi maswali kwenye makaburi, ashuhada. Munkara wa Nakiri hawaendi kwa hawa, hawana maswali hawa kwenye makaburi yao. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, hawaulizwi maswali hayo. Kwa nini? Mtume anasema ule mng'ao wa upanga juu ya shingo zao waliopigwa nao imetosha kuwa ni fitna kwao. Hawana fitna nyingine za makaburini na mitihani hawa. Hawa watapewa fursa na Allah wawaombee ndugu zao walioandikiwa motoni, watu 70. Watu 70 watapewa fursa na Allah. Ndugu zao wameandikiwa kuingia motoni. Mujahidi mmoja huyu anaambiwa chukua, komboa watu 70 hapo, wakomboe. Anawaangalia pale. Shangazi, Allahu akbar. Shangazi njoo huku. Njoo shangazi yangu kipenzi. Pita huku. Ha, odo. Mamdogo. Mamdogo njoo bwana. 70 daraja hizi za shuhada. Na mengine aliyoyazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hawa. Hawa ndio walioneemeshwa na Allah, wasalihina, na waja wengine wa Allah waliokuwa wema. Ndio wale waliotajwa katika suratu Nisa kuanzia aya 69 mpaka aya 70, aliposema Rabbul Alamin subhanahu, wa man yuti'i Allaha war rasul Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Imekuwa vyema kiasi gani kuwa na marafiki na hawa. Kina nani hao? Manabii, siddiqin, shuhada na salihin. Dhalika alfadlu min Allah. Hizo ni fadhila kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wewe ni miongoni mwa hawa au hawa kuwa ni maswahiba zako, fadhila hiyo. Na ndio maana tumuomba Allah atuweke miongoni mwa hawa. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao. Amesema al-Imam ad-Dhahhak kutoka kwa Abdullah ibn Abbas akitafsiri aya hii, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, bita'atika, kwa taa zako umewaneemesha wakawa ni watu wa taa, wa ibadatika, na kwa ibada zako uliowaneemesha ukawajalia kuwa ni watu wa ibada, min malaikatika, ikiwemo malaika, wa anbiyaika, na manabii. Hiyo ni tafsiri ya Abdullah ibn Abbas, ametaja Abu al-Fida ibn Kathir. Wanasema ahlul ilm, yukhadhu min hadhihi al-ayati al-karima, huchukuliwa katika aya hii tukufu hii, sirata alladhina an'amta alayhim, huchukuliwa hapa min hadhihi al-ayati al-karima, kutoka katika aya hii tukufu, sihhatu imamati Abi Bakr as-Siddiq, usahihi wa uimamu na uongozi na ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Katika hii aya kuna dalili juu ya kuswihi kwa uongozi wa Abu Bakr. Haya vipi? Wanasema li'annahu dakhilun fi man amarana Allahu, kwa kuwa yeye huyu Abu Bakri ameingia miongoni mwa wale aliyotuamrisha Allah fi sab'i al-mathani wal Qur'ani al-azim, katika hii suratul Fatiha, bi an nas'alahu, kwamba sisi tumuombe an yahdiyana siratahum, atuongoze kunako njia zao. Na Abu Bakari kaingia ni miongoni mwa ambao twamuomba Allah atuongoze katika njia zao, pia Abu Bakari yumo. Fadalla dhalika, likajulisha hilo, ala anna siratahum, juu ya kwamba njia zao huwa siratul mustaqim, ndiyo njia zilizonyoka. Wadhalika fi qawli, na hilo ni kwenye kauli yake, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Waqad bayyana, na Allah huyo huyo ameshabainisha, anna waqad bayyana alladhina an'ama alayhim, ameshawabainisha wale aliowaneemesha. Fa'adda minhum, akawahesabu miongoni mwao as-siddiqin, kama tulivyoona kwenye aya ngapi ya 69 suratul Nisa. Wa yuti illaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minas siddiqina. Amebainisha Allah wale aliowaneemesha, na miongoni mwa aliowahesabu kwamba wapo katika hao as-siddiqina ni hawa waliofikia daraja hili. Waqad bayyana sallallahu alayhi wasallam, na ameshabainisha pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anna Aba Bakr radhiyallahu anhu min as-siddiqin, kwamba Abu Bakri ni katika as-siddiqina katika hadithi. Fattadaha, hivyo sasa imekaa wazi annahu dakhilun fil ladhina an'ama Allahu alayhim, kwamba na Abu Bakri naye kama yeye ni siddiqi, kama alivyomuita Mtume kumuita Abu Bakri kwamba ni siddiqi, kama ni siddiqi kwa mujibu wa alivyoitwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi na yeye anaingia katika wale as-siddiqina waliotajwa na Allah katika sura An-Nisa aya 69, alladhina amarana Allahu, as-siddiqina ambao Allah ametuamrisha an nas'ala alhidayata ila siratihim, tumuombe hidaya, mwongozo wa kutuongoza kunako njia zao. Falam yabqa lubsun fi anna Aba Bakr, hakuja bakia utata wowote kwamba Abu Bakar As-Siddiq radhiallahu anhu ala sirati almustaqim. Kwa mujibu wa haya, Abu Bakri yupo katika njia iliyonyooka, hakuna utata katika hilo. Wa anna imamatahu haqqun, na kwamba ukhalifa wake ni haki. Kwa ukitaka kuwajibu mashia juu ya ukhalifa Abu Bakar, waambie ukhalifa wa Abu Bakari upo kwenye suratul Fatiha. Allah ameutaja kwenye suratu Al-Fatiha. Kwenye aya gani? Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Kwa vipengele hivi ambavyo tumevizungumzia hapa. Ghairi almaghdubi alayhim, ghairi ay ghairi sirati, isiwe njia ya almaghdubi alayhim, ya walioghadhibikiwa. Ghairi almaghdubi ay ghairi sirati almaghdubi alayhim, isiwe njia ya wale walioghadhibikiwa, usituongoze huko. Anasema al-Imam Saadi, alladhina arafu alhaqa, walioghadhibikiwa ni wapi? Unasema alladhina arafu alhaqa watarakuhu, ni wale walioijua haki na wakaiacha. Kaliyahudi wa nahwihim, kama vile mayahudi na mfano wao. Na wanasema ahlul ilm wametangulizwa almaghdub alaihim kabla ya ad-dallina. Kwa nini? Anaweza mtu akauliza limadha, japokuwa Allah haulizwi limadha. Wanasema quddima al-ashaddu fal-ashaddu, ametangulizwa yule muovu mno kisha akaja yule muovu. Li'annahu, kwa sababu huyu maghdubi alayhi ashaddu mukhalafatan, ndiye ambaye anakwenda kinyume sana, ndiye anayekwenda kinyume sana, ndiye anayekhalifu sana, kukhalifu haki kuliko yule aliyepotea. Kwa nini? Kwa sababu huyu almaghdubi alayhi anaikhalifu haki akiwa anaijua. Maghdub alayhi ameikhalifu haki akiwa ameijua, hivyo kurudi huyu kwenye haki ni jambo gumu sana. Bikhilafi almukhalif an jahl, kinyume na yule aliyeikhalifu haki lakini kutokana tu na ujinga wake, hajui, huenda ungembainishia angerejea katika haki. Pale alipokuwa huyu ni muovu sana, Allah akamtanguliza kwa ubaya wake. Ghairi almaghdubi alaihim ay ghairi sirati almaghdubi alaihim, si njia ya wale walioghadhibikiwa juu yao, ambao ni wale walioifahamu haki wakaiacha, kama vile Mayahudi. Wala ay wala sirata ad-dallin, wala si njia ya waliopotea. Usiniongoze kunako njia hizo. Ad-dallin alladhina taraku al-haqqa ala jahlin wa dalal, waliopotea ni wale walioiacha haki kwa ujinga tu na upotevu. Kan nasara, kama vile manaswara. Lakini manaswara hawa ni wapi? Ni manaswara wale kabla ya kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio wanaokusudiwa hapa. Wale wanaitwa ad-dallin, wapotovu. Manaswara waliokuwepo kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama manaswara waliokuja baada ya utume wa Mtume Muhammad, mtume yuko hai, mtume kafa, manaswara wanaendelea. Manaswara hawa sasa, hawa wameshaifahamu haki na wamekwenda nayo kinyume, wameikhalifu, hivyo wamefanana na Mayahudi. Wao na Mayahudi sawaan, wako sawa. Kwa hiyo manaswara hawa waleo pia ni maghdubun alaihim, wameghadhibikiwa. Sio manaswara kwamba waliopotea. Waliopotea ni wale kabla bi'thati nabii, kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama wale waliokuja baada ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakafahamu dini ya haki ya Uislamu, wakaifanyia inadi, wakaikhalifu, hawa wamekhalifu baada ya kujua. Kwa hiyo wana mfanano na Mayahudi.
Kama Mayahudi ni maghdubun alaihim, na manasara hawa ni maghdubun alaihim kadhalika. Ghairi almaghdubi alaihim, si njia ya wale walioghadhibikiwa juu yao ambao ni Mayahudi na manasara baada ya utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala dhalin, wala waliopotea kama vile manasara kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu, sura hii imewagawa watu sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni watu wa ilmu na amal, watu wa elimu na matendo. Fungu la pili la watu ni wale walioghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni wale walioifahamu haki hawakuifuata. Wanaingia Mayahudi na Manasara baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fungu la tatu ni watu waliopotea, adallun, waliopotea, wanaofanya ibada kwa ujinga. Wanaingia Manasara kabla ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya Waislamu wanaofanya mambo ya kibidaa katika dini ambayo hayana dalili. Wote hao wameingia kwenye adallin. Na sura hii ina mapana yake na marefu yake kama wanavyosema ahlul ilm. Kuitafsiri suratul Fatiha si jambo sahali. Sisi tumebambanya bambanya tu wanasema, lakini hasa wanasema ahlul ilm, anayetaka upana wa tafsiri ya sura hii nukta kwa nukta arejee vitabu vya tafsiri vikubwa, kadhalika arejee kitabu Madarijus Salikin cha mwanawazuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi, Madariju as-Salikin, tafsiri ya suratul Fatiha, atapata bahari yake. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tumehitimisha sura hii. Sura ambayo itakuwa mbele yetu ni suratu An-Nas, Qul a'udhu birabbi an-nas. Tutakuja kuisoma darasa lijalo siku na muda wa kama siku ya leo. Adhini muadhin.